Amen.
Tafakarini nawaomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 24 ya mwezi wa kenda, naam tangu siku hiyo ulipewa.
Rudia tena hapo. Tangu siku hiyo.
Tangu siku hiyo ulipowekwa msingi wa hekalu la Bwana, tafakarini haya. Je, mbegu ingali ghalani? Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haikuzaa kitu. Tangu siku hii ya leo nitawabariki.
Tangu siku hii ya leo nitafanya nini?
Nitawabariki.
Weka msingi wa kanisa.
Amen.
Toka siku hiyo msingi utakapowekwa, umebarikiwa milele.
Amen. Amen. Amen.
Ujichanganye.
Amen.
Ukijichanganya, Mungu huwa hakubali.
Ehe. Amen.
Lakini ukitembea pamoja naye, oh, utatoa ushuhuda.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Utatoa ushuhuda. Weka msingi wa kanisa.
Amen. Amen.
Weka msingi wa hekalu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Toka siku hiyo Mungu anaahidi atakubariki.
Amen.
Watu wanajua kubarikiwa ni fedha tu.
Amen.
Ndiyo, pamoja na fedha. Lakini kubarikiwa ni pamoja na magonjwa kwa heri, umebarikiwa.
Amen.
Kubarikiwa ni pamoja na kuinuliwa.
Amen.
Neema na rehema daima zinakuwa malangoni kwako.
Amen.
Umebarikiwa.
Amen.
Fedha zinakuwa tele.
Amen.
Neno la Mungu ningewapa tena katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 kama sikosei.
Amen.
Suleiman alipomaliza kujenga hekalu, fedha ilikuwa tele Yerusalemu kama mawe.
Amen.
Sasa utasema fedha hiyo si utaitoa wapi? Sisi tuko hapa Mpera, sijui Kidunyashi. Nakwambia hivi, Mungu haangalii vijijini, Mungu haangalii mjini. Mungu ni wa kubariki popote.
Amen.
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 Ili mradi utembee katika vyanzo vya kubarikiwa.
Amen.
Kilimo, mifugo, biashara na vingine. Amen.
Amen.
Huwezi kusema nimebarikiwa umekaa.
Amen.
Jitoe kwa kazi ya Mungu, fanya kazi zako kwa bidii, uwe mwaminifu katika kumtolea Mungu, uwe mwaminifu kujitoa wewe mwenyewe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo umeyaficha, lakini mimi nasukumwa niseme.
Amen.
Wakati ukipewa unabii wa ongezeko la kanisa, Mungu alikuambia kwamba unatakiwa uwe na nyumba yako pia.
Amen.
Hilo ameogopa kusema mchungaji, lakini sisi mitume huwa tunasema.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ungeutoa ule unabii wote kama ulivyokuja. Tulikuwa wote na tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Yohana.
Amen.
Anaitwa Yohana.
Amen.
Mungu alisema mchungaji awe na nyumba yake.
Amen.
Anahitaji maombi yenu.
Amen.
Suleiman alijenga nyumba yake, alijenga nyumba ya Bwana, akaijenga na nyumba yake. Siku hiyo aliyozindua kanisa au nyumba ya Bwana, na nyumba yake ilikuwa tayari kazinduliwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Weka wazi unabii.
Amen.
Ili waombaji waombee na wapinzani wapinge, lakini hawataweza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tuko kidunia.
Amen.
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 Jana tuliongea na mchungaji Zakayo pia jioni, mchungaji alipokuja. Mimi nitawaomba tu somo hili mpaka nilimalize kwa sababu kuna kusudi, yawezekana nitapata tena neema labda kuhubiri muda mwingi sana hapa, lakini lazima niseme ambacho Mungu amenipa.
Amen. Amen.
Somo letu linasema neno la mwanzo, neno la kuanzia.
Amen. Amen.
Tusome Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mstari wa 3,
Hayo ni maelekezo sasa, lakini inasemea mwanzo. Maelekezo walipewa. Soma mstari wa 3.
Mstari wa 3, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Inatosha hapo. Malengo yangu ilikuwa ni sura ya mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anasema kwamba Bwana akasema na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Baadaye walipewa maelekezo ili watoke. Lakini tunachoangalia ni neno ambalo lilisemwa mwanzo katika maisha yako.
Amen.
Mimi sitaomba, mtumishi wa Mungu ameshaniombea. Katika maisha yetu, katika maisha yako mimi na wewe, mwanzo wa kila jambo umenenewa nini?
Amen.
Mwanzo wa kuzaliwa, mwanzo wa elimu, mwanzo wa kozi, mwanzo wa mambo yote umenenewa nini au umenena nini?
Amen. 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 Amen.
Tunaangalia neno la mwanzo. Na sasa tuko 2023, 2023.
Amen.
Tumenenewa nini? Tumesema nini? Mwanzo wa neno ni nini? Tunaangalia mwanzo wa neno. Ulitamka nini? Ulitamkiwa nini? Neno la mwanzo ndilo dira yote. Neno la mwanzo ndio ramani yote. Nilikuwa naangalia hata jinsi ambavyo kanisa hili linaitwa Jordan Temple. Lilitamkwa Jordan Temple kwa nini? Liliachiliwa kivipi? Nikaja nikaangalia picha ya watumishi wachache ambao walifika Jordan. Nikamwangalia Yoshua, alifika Jordan, maji yalikuwa yamejaa, lakini yalitindika. Nakupa Jordan, yawezekana huelewi huko Jordan pakoje. Si ni Jordan hapa?
Amen.
Si ni Jordan?
Amen.
Maji yalitindika, yalikuwa yamefurika. Mimi ni Msukuma, kale gabo seseke.
Amen.
Si ndio hivyo?
Amen.
Yameseseka.
Amen.
Na mchungaji unaipata hiyo?
Nimeipata.
Yameseseka.
Amen.
Maji yalikuwa yamejaa, anaambiwa avuke. Yawezekana ni matatizo yamejaa, yawezekana huelewi uende wapi, lakini alipofika pale maji yalifanya nini? Yalitindika kama kichuguu, akapita kama nchi kavu.
Alitindika. Amen.
Ingawaje kuna maelekezo ambayo ilikuwa sanduku la agano linainuliwa. Hilo ni somo lingine la agano.
Amen.
Umepatana nini na Mungu
Amen.
ili uinue hicho ulichopatana na Mungu, uwepo wake utembee pale, upite. Kwa nikaangalia Jordan ni mahali ambapo maji yalitindika.
Amen.
Nikaja nikamwangalia mwingine anaitwa Elia. Akamwambia Elisha, kaa hapa, mimi naenda Jordan.
Amen.
Elisha akamwambia, kama roho yako ishivyo na kwenda na wewe. Amen.
Amen.
Na yeye maji yalikauka, akapita kwa kupiga nini? Vazi. Una vazi gani? Lakini sio somo langu. Una kitu gani unachokifanya hapa Jordan ili chochote kinachokusumbua kikauke?
Amen.
Haleluya wa baba.
Amen.
Haleluya wa mama.
Amen.
Nikamwangalia mwingine Naaman. Alikuwa na ukoma. Alipofika Yordani akaoga mara 7, ukoma.
Amen.
Hapa waoge.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Waoge. Na bahati nzuri roho ile inatembea, yawezekana kwamba hamuelewi.
Nikija nikisikia kila mahubiri huwa yanakuja hapa ni utakatifu. Nikija nikisikia waimbaji ni utakatifu. Hiyo ni roho ya Yordani inatembea. Chochea ili utakatifu utembee kweli.
Amen. Amen. Amen.
Yordani ni utakaso.
Amen.
Yordani ni kusafisha.
Amen.
Yordani ni kuondoa. Yordani ni kukausha.
Amen.
Ni nini kinakusonga? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana sana.
Amen. Sana.
Hey.
Amen.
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 Kwa hiyo nikaona Yordani ndivyo ilivyo. Kwa sehemu ya uchache tu. Yawezekana aliyeliachilia hili neno alipewa ufunuo mwingine, lakini mimi ufunuo niliopewa ni huo. Hapa ni mahali pa utakaso.
Amen.
Kama Naamani alivyotakasika. Hapa ni mahali pa kuvuka tu.
Amen.
Wapi umekaa mpaka sasa hivi hujavuka? Wapi?
Amen.
Lazima uvuke tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno la mwanzo lililotamkwa hapa, neno la mwanzo waliotamkiwa Haruni na Musa, wakaambiwa utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa mwaka. Tuko January 2020. Neno la mwanzo ni neno gani? Haleluya.
Amen.
Ni neno gani ulitamka? Ni neno gani umetamkia watoto wako? Ni neno gani umetamkia kazi yako? Ni neno gani umetamkia familia yako? Ni neno gani umetamkia ujana wako? Ni neno gani umetamkia kwaya? Ni neno gani umetamkia? Ni neno gani? Tunatakiwa tuwe na neno. Mimi nilipewa neno nikaambiwa kwamba Yeriko inafanya nini? Inaanguka.
Amen.
Nikapewa, naweka wazi tu. Nikapewa Joshua 5. Wakafika Yeriko, wakafika kukabili Yeriko, wakapiga mahali panaitwa Gilgal, mahali pa kazi, mahali pa kila mtu kuingia kwenye eneo lake. Mwaka huu lazima niingie kwenye lile ambalo limenileta hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe ulipewa neno gani? Ulitamka neno gani?
Amen.
Ulitamkiwa neno gani? Musa na Haruni wakaambiwa kwamba wachukue kondoo. Hiyo ilikuwa ni wanapewa maelekezo watakapotoka Misri. Amen.
Amen.
Neno la mwanzo. Hebu tusome Zaburi 119 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Watoto wana njaa, eh? Zaburi 119 mstari wa 105, karibu. Amen, mtumishi wa Mungu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen. Neno lako ni taa miguu yangu, mwanga wa njia yangu.
Amen.
Neno hilo linalotamkwa katika maisha yako ndio linakuwa mwanga.
Amen.
Ndio linakuwa dira.
Amen.
Ndio linakuwa taa. Leo tutayafuta kila maneno mabaya tulitamka. Yawezekana tulitamka mwaka konoko hii tuingie na nzala. Tumeingia na njaa. Amen.
Amen.
Tutayafuta yote haya.
Amen.
Ni dira, ni taa, ni mwangaza. Lenyewe ndio linakupeleka. Ukitaka kwenda kushoto kulia, unarudi kutokana na lile neno limesemaje. Naamini mtumishi hapa alitamka neno kwa ajili yenu. Naamini na wewe ulitamka neno kwa ajili ya familia yako. Naamini na wewe ulitamka neno katika mipango yako. Tuendelee, twende upesi upesi. Yeremia 32 mstari wa 27 mpaka 26 mpaka 27. Neno, neno. Alafu nitakwambia neno ni nani au neno ni nini. Karibu.
Yeremia 32
32 mpaka 27.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Ndipo neno la Bwana likamwijia, neno likamwijia Yeremia. Alikuwa kwenye matatizo, alikuwa kwenye magumu, alikuwa amefungwa uwanda wa walinzi.
Amen.
Neno likamwijia, anafikiria hatatoka, anafikiria itakuwaje. Likamwijia, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Amen.
Haijalishi Umeambiwa, umenenewa. Anachosema ni hivi, kuna neno gumu lolote asiloliweza?
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, na nasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa nini? Vilindi vya maji.
Amen.
Akasema neno na iwe.
Amen.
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 Umetamka nini katika mambo yako? Umetamka nini? Mwanzo wa mwaka huu mimi naomba tutamke neno. Bado hatujamaliza Januari. Si tumeambiwa mwanzo wa miezi kwetu?
Amen.
Leo tutasema neno. Amen.
Amen.
Nakomboa wakati. Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tutakwenda kusoma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen. Haya, soma. Nilikuwa nimesema tukasome baadaye nyumbani.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Amen. Amen.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Amen. Alipoumba Mungu alisema neno iwe nuru. Mabinti, iwe ndoa mwaka huu, ziwepo ndoa.
Amen.
Mbona muitikie amina? Mtaki?
Kabla muda haijafika.
Hawataki mabinti. Amen. Na kuna vijana wapo.
Amen.
Naona mabinti, vijana naona kama wanafunzi. Umeoa mwanangu? Unasoma? Majira bado? Majira. Amen. Aliumba kwa neno. Mungu aliumba kwa neno, isipokuwa mimi na wewe tu ndo alichukua akafinyanga. Vyote tunavyoviona hivi vinakuja kwa msimu vinaondoka, ilikuwa neno tu. Neno la mwanzo, hapo mwanzo ulilolisema neno mwanzo wa mwaka huu ndio litakaloumba mwaka mzima. Tuko pamoja?
Amen.
Ulilolisema kwa binti yako au kwa kijana wako wakati unampata mama yangu, ndilo limekuwa. Kama ni jema linakwenda, lakini kama ni baya linamsumbua mpaka leo. Leo tutayafuta.
Amen.
Ndio maana hata hapa nikasema Jordan Temple walisema neno. Mwanzilishi aliyepewa maono alipewa neno. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Musa akaambiwa kwamba utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, mkafanye haya mtoke.
Amen.
Walitoka kweli. Neno linatoa, neno linainua, neno linabariki. Na kiwa umelisema upande mwingine, neno linashusha, neno linaangamiza. Kama umelisema upande mwingine.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uumbaji ulifanyika kwa neno. Na sisi ni miungu wadogo.
Amen. Amen.
Na tena kwa Farao sisi ni miungu, Mungu. Nikisema miungu itakuwa ile ni miungu mibovu. Mungu. Maana Musa aliambiwa nimekufanya kuwa Mungu kwa Farao.
Amen.
Unatamka neno gani kwa kile kinachokusumbua? Tukosoma Biblia bama hiyo. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno. Yohana 17:17. Nakimbia.
Yohana 17:17.
Amen.
Neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ehe. Amen. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Kumbe mengine yote ambayo tumeyatamka tumetamkiwa ni uongo. Lakini neno la Mungu tu linatakasa. Neno la Mungu tu ndiyo njia. Neno la Mungu tu ndiyo nini? Nuru, mwangaza. Neno la Mungu tu ndio linaumba mazuri. Neno la Mungu tu ndio linainua. Neno la Mungu tu ndio linaponya.
Amen. Amen.
Tutamke neno.
Amen. Amen.
Ikiwa ni uponyaji, tutamke neno la kuponya. Ikiwa ni kuinuliwa, tutamke neno la kuinuliwa. Ikiwa ni baraka, tutamke neno la baraka. Ikiwa ni ushindi, tutamke neno la ushindi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwanzo wa mwaka huu tunatamka neno leo,
Amen.
neno la utakaso. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Amen.
Wa kwanza mpaka wa tano.
Nasema kama ilivyoandikwa.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Halikuweza. Bado anarudia tena, alisema kwenye Mwanzo, amekuja tena amesema kitabu cha Yohana Agano Jipya.
Amen.
Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, ndio lile neno Mungu alilolitamka wakati wa uumbaji. Na giza lilikuwepo kwenye vilindi vya maji, lakini halikuweza kuzuia. Kweli tunakaa katikati ya watu wasiofaa, tunakaa katikati ya watu wenye miungu, tunakaa katikati ya watu watuwindao, tunakaa katikati ya watu wagumu, lakini neno tu la Mungu. Ujue wale wanatamka maneno, kuna maneno na neno.
Amen.
Neno tu ndio ushindi wetu. Hapa anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, nalo neno lilikuwa ni nini? Mungu mwenyewe.
Amen.
Giza halikuweza. Neno utakapoliachilia katika maisha yako, katika kile ulicho nacho, hata watamke gizani mara 20, hakuna kitakachowezekana.
Amen.
Nuru tu ndio yenye uwezo. Ndio maana Daudi akasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwangaza.
Amen.
Nuru ikimulika katika njia zako na mipango yako, giza linafanya nini?
Linatoweka.
Linakimbia. Haleluya.
Amen.
Giza litakimbia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba neno la Mungu likazidi na kuenea.
Amen.
Lakini kuna giza lilikuwa limeondoka kwa nani? Kwa Sauli.
Amen.
Tuwaombee kina Sauli waokoke.
Amen.
Na kuwaombea sio tunaombea baba, mwangalie baba yule, mwangalie mama yule, mwangalie, mwambie Mungu ampige na nuru kutoka juu.
Amen.
Alipigwa na nuru kutoka juu.
Amen.
Kwani ni mimi? Mchungaji, ni mimi ninayesema?
Hapana. Ni neno la Mungu.
Wapo. Bado niko mgeni, lakini nimeshawajua kina Sauli wengi tu, hata kule ninakokaa kina Sauli wengi tu.
Amen.
Wengine nilimwambia Mungu shughulika. Wengine wameshafahamu mtumishi wa Mungu. Walikuwa wanatusumbua mimi na huyo binti, yani wanatuchanganya. Tukitoka, hey, unaenda wapi wewe? Mara naambiwa unamfuata mama, unaenda kuchinjwa. Mara hilo kanisa ile ni Jordan. Unapelekwa huko, unaenda kuchinjwa. Anaonyeshwa nenda kanisa fulani, mahali ambapo wenyewe wanaingia na kutoka kwa urahisi tu, anamwelekeza aende ili wafanikiwe wanayoyafanya.
Amen.
Sasa hapo anasema hili kanisa, unaenda hilo kanisa utachinjwa huko. Jamani, mshangilie Bwana kanisa.
Amen. Amen.
Kanisa hili watoto wa mjini wanaita linachinja.
Amen.
Atachinjwa. Mimi nikamwambia Mungu sasa mpaka tupite wapi? Mungu ametenda kitu, ni siri yetu, si ndio dada?
Amen.
Sasa hivi hata tukipita mwangaloka kila mtu tulikuwa tunazomea tukipita, sasa hivi Mungu anafumba kinywa, uovu unafumbwa kinywa, mshangilie Bwana. Amen.
Amen.
Siku hizi tunakuja tu Jordan Temple bila shida. Haleluya.
Amen.
Giza haliwezi, tutamke neno.
Amen. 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 Yes.
Tutamke neno. Mungu ametupa kidunyashi, ndio hii. Hapa ni kidunyashi au mpera?
Mpela hii.
Mungu ametupa mpera, ametupa kidunyashi. Tutembee, wanasema kwa raha zetu, kwa sababu neno tumelitamka.
Amen.
Unaliachilia angani, unaliachilia kwenye ardhi, unaliachilia hewani, kwenye maji, kila mahali. Alafu unatoka tu sasa, unatembea, unalala, huna wasiwasi. Kwa imani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Kila mtu ananielewa.
Yes.
Ofisini tamka neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana 6:63.
Yohana 6 na ule mstari wa 60.
Amen.
Neno la Mungu linasema, roho ndiyo itiayo uzima,
Ndiyo.
Amen.
roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia wengine miongoni mwenu wasioamini. Nimeruka. Narudia.
So maneno hayo ni roho.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Amen. Mstari wa 64.
Inatosha tena. Maneno hayo niliyowaambia ni nini?
Ni roho.
Hayo neno ukilitamka inakwenda kuumbika roho ya hivyo. Hata ukitamkia eneo, hata ukitamkia anga, hata na taifa tulitamkie.
Amen.
Nitakuonyesha baadaye neno ni nani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukilitamka neno kila mahali kwenye maneno maovu, unalitamka neno la uzima.
Amen.
Ni roho. Inaenda linapindua pindua mioyo ya watu, linapindua pindua roho za watu, linapindua pindua akili za watu, linapindua, wanakuwa na mwelekeo. Haleluya.
Amen.
Ufunuo 19:13 mpaka 16. Ufunuo 19 mstari wa 13 mpaka 16. Karibu mtumishi wa Mungu usome. Ufunuo wa Yohana.
Biblia inasema
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
kuanzia mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo na ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Umeanza kumpata huyo neno.
Amen.
Unapolitaja neno lake, tayari umemtaja mwenyewe Yesu.
Amen.
Lililoandikwa tu hapa neno lake alilolisema, lililotamkwa na mtumishi yoyote kwenye Biblia, umemtaja yeye.
Amen. Amen. Amen.
Hapa anasema kwamba ana vazi limechovywa katika damu, jina lake ni neno la Mungu. Umeona sasa?
Amen.
Neno la mwanzo. Kumbe unapotamka neno la mwanzo ni neno la Mungu.
Amen.
Jina lake ni neno la Mungu. Alafu jina lingine Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Amen.
Unapoona wanakuinukia, unamwambia wewe si ni neno la Mungu, wewe si ni mfalme wa wafalme, au mfalme wa wafalme.
Amen.
Na hao wanaoinuka kina nani? Pengine hata kwa Mungu hawaonekani, kwa sababu kama yeye ni mfalme wa wafalme wote, anayekusumbua ni mmoja tu, tena anakaa kidunyashi. Kumbe hata Mungu anaona kama nini, kaupepo kidogo kamepita kwake.
Amen.
Mpambanishe tatizo hilo, pambanisha na hilo neno.
Amen.
Shida hiyo pambanisha.
Amen.
Unailinganisha, unamchukua yeye alivyo mkubwa, alafu unalinganisha na hicho, unakisikia kimeyeyuka chenyewe.
Amen. Amen.
Unakwenda safari yako, namwambia neno la Mungu, neno la Mungu, twende wote. Anakupa neno, anakupa neno, unatembea nalo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina lake ni neno la Mungu.
Amen.
Kumbe tunapotamka neno tunamtaja yeye, tunamwita yeye. Na katika mwaka huu tutamke neno kila eneo letu.
Amen.
Kila mmoja atakwenda kujitamkia neno. Ina maana unamwita yeye atangulie, unamwita yeye apigane, unamwita yeye abariki, unamwita yeye afungue milango, unamwita kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Rumi 10 mstari wa 8 na wa 9. Na mwingine angalie Kumbukumbu 30:14.
Rumi 10 mstari wa 8 na wa 9.
Na mwingine angalie Kumbukumbu la Torati 30:14.
Biblia inasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile.
Wa Mungu, katibu wa kanisa, lilikuja neno li karibu sana, liko kwenye vinywa vyetu. Neno tuna nini kwenye vinywa vyetu? Kuokoka sisi lilikuja neno kupitia vinywa, tukaamini. Kumbukumbu anasema li katika vinywa vyetu, liko mbinguni. Sehemu nyingine anasema ni nani, usije ukasema ni nani apande mbinguni akatuletee. Neno li katika vinywa vyetu. Tuna nini? Tuna neno gani katika vinywa? Tuna neno gani, watumishi wa Mungu?
Amen.
Mimi sihubiri kanisa, nahubiri watumishi wa Mungu. Hapa wote sisi ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Tuna neno gani kinywani?
Amen.
Tunatakiwa tukalitende.
Amen.
Tunatakiwa tukaliamini.
Amen.
Tunatakiwa tukalisikilize.
Yes.
Lituongoze. Haleluya.
Amen.
Mungu amenisaidia nimerashi. Yohana 1 mstari wa 14 na mwingine Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana 1:14 na mwingine Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Karibu.
Yohana 1:14. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Neno alifanyika mwili. Ni mwanzoni Mungu aliumba kwa neno. Tumeangalia Yohana na yeye anasema kwamba pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Hapa tunaambiwa neno alifanyika mwili. Alipelekewa neno Maria. Bikira Maria akaambiwa atamzaa Yesu. Ikafanyika mwili. Na kweli akamzaa Yesu. Ingawa alijiuliza litawezekanaje, kama vile unaweza ukaji hivi mimi naweza nikatamka tamka neno.
Amen.
Neno litafanyika kitu.
Amen.
Neno litafanyika mambo.
Amen.
Neno litafanyika nguvu. Neno, tamka neno. Ni kuangalia tu, sina nguvu, natakiwa neno lenye kunitia nguvu.
Amen.
Sioni, natakiwa neno la kuona. Mamlaka, neno lenye mamlaka. Lilifanyika mwili, lilifanyika Yesu akazaliwa. Yohana wa kwanza sura ya kwanza.
Biblia inasema lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima.
Ehe. Amen. Lile lililokuwepo wakalipapasa, wakalishika, ambayo ni Yesu.
Amen.
Wakaliona kwa macho yao. Tutaona kwa macho yetu. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutaona kwa macho yetu neno tukilitamka.
Amen.
Na tutaona kwa macho yetu tukitamka neno baya.
Amen.
Na tutaona kwa macho yetu tukitamka neno zuri, neno la Mungu.
Amen.
Na tutaona kwa macho yetu tukitakaswa katika kweli. Tutatakasika kweli. Tutaona kwa macho yetu tukijichafua. Kwa hiyo ni sisi kazi yetu kuchagua. Tutembee katika neno la uzima au tutembee katika neno la uovu. Wenzetu wakalishika, wakalipapasa papasa. Akamwambia nishikeni nilipotobolewa. Nishikeni alama hizi, shikeni mikono yangu. Wakaliona neno lililokuja likaingia tumboni mwa Mariamu.